Nusallimu ala rasulihi alkarim, amma ba'd.
Yule mbele.
Ahibat alhudhur, sote twafahamu lengo yetu ya kuhudhuria katika hadhara samaa wal ardh, yani hii ardhi huwa inalia na mbingu pia huwa inalia, lakini kuna watu wakiondoka ardhi pia huwa hailii wala mbingu, na kuna watu hapa ulimwenguni wakiondoka ardhi pia inamkumbuka na mbingu pia inamkumbuka na ulia. Na sote hapo tumehudhuria katika huzni na musiba, si ya Ghannaul Islamia peke yake, ya si ya Ahlul Bidh peke yake, ni sisi sote Waislamu na hasa wa tarika. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu huyu mudiri wetu na amweke katika Jannatul Firdausi al-Ala, na sisi atuwezeshe tufuate nyayo zao hawa watu wema, na hasa ndugu yake Said Arif Albidh asione kama yeye ni peke yake. Yeye akinua sauti tu watwarika wote wako nyuma yako inshallah. Lazima tujue nisba, kama karatasi, karatasi zote haziko sawa sawa. Kuna karatasi kama imeandikwa na ya gazeti, utaona pengine muuzaji viazi ama muhogo pia hutumia, lakini kuna karatasi tabidi lazima ubusu, imeandikwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani tukufu, lakini karatasi kuna tofauti, sio? Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina, na kadhalika. Karatasi pia ina utukufu, ikiwa ina Qur'ani, muumini Muislamu anaitukuza, na ikiwa si Qur'ani, ni mambo ya habari, ni gazeti, huwa haitukuzwi. Kadhalika jiwe zote haziko sawa, ahjar, mawe, jiwe haziko sawa. Pengine kuna jiwe huko nje utaona utaipiga teke, lakini kuna jiwe watu wakifika huko wanaibusu iliyokuwa katika Alkaaba. Kuna tofauti, sivyo? Kadhalika katika binadamu, kwa sababu ni nisba inaitukuza, inainua binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki. Hapa kuna nisba, lazima tujue nafsi zote haziko sawa. Kuna kafiri pia na nafsi, Muislamu pia na nafsi, na katika Waislamu pia kuna daraja. Waislamu wote hawako sawa. Katika Waislamu kuna wanafiki, kuna waumini. Kisha katika waumini pia wote hawako sawa, kuna tofauti. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii asema, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli janna.
Hello.
Na tutarajia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala mudiri wetu, pamoja na kuwa alikuwa ni binadamu, na katika binadamu lazima kuna makosa, na katika binadamu yaweza kuwa kuna maasi, lakini pamoja na haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia nisba tofauti tofauti.
Hello.
Leo tukihisabu zile nisba, pengine hii hadhara haitotosheka. Mudiri wetu alikuwa ni mwanachuoni, mudiri wetu alikuwa min ahli bait al-athhar, mudiri wetu yani utahisabu, na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia udhkuru mahasina mautakum, lazima tujataje mema za hao waliondoka, wakufu an masawi, na zile maovu tusizataje, lakini mahasin, mema zake lazima zitukumbuke na tuzitaje. Ni hadithi ya Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo mudir alikuwa ni mtu tofauti sana. Mudir alikuwa ni mutabasim, mudir alikuwa ana akhlaqi nzuri, Mudir alikuwa ana maumbili tofauti baina mujtama tunaoishi. Moja kisa naikumbuka kwa sababu ya nisba, takriban miaka 100 au haikupita miaka 100 ilitokezea Hindi, India. Mwanachuoni huyu asema katika mtaa, kwa sababu ya makaburi ya zamani ilikuwa haina ukuta. Hapa kaburini kuna ukuta, zamani pengine ilikuwa haina ukuta, ilikuwa ni wazi. Na huko pia India ilikuwa makaburi ilikuwa haina ukuta, na watoto wadogo wadogo wakicheza huko. Mida wale katika watoto, kuna mmoja akaona kitu, akaenda karibu, akataka kushika, mwenzake akamzuia, usishike nini? Asema kama naona ni kidole ya maiti hiyo. Sema hebu ngoja tuangalie. Kama watoto tabia ya kufanya udaku. Huyu bwana akaenda moja, akaenda mbele, akashika, akasema kweli hii ni kidole ya maiti. Mwingine akasema ngoja niangalie mimi. Wa pili akaenda akashika, akasema ni kidole ya maiti hiyo. Watatu wakaenda, wanne wakaenda. Sasa wakaogopa hawa. Mmoja akawa na busara, akachukua mchanga akaiweka, akaizika. Wakakimbia nyumbani, wakaenda zao, kila mmoja akashika njia yake. Nyumbani wameenda wakaoga usiku, mama wamewekea chakula, wakala chakula. Asubuhi wakati wakipishana huko, pengine waenda madrasa, maskuli, yule mmoja amwambia, jana mamangu ampika samaki, lakini sijui kama alitia asali katika samaki. Kwa nini? Sema ilikuwa tamu sana. Mwingine akasema, basi mamangu anipika mayai, ilikuwa tamu sana, sijui ilikuwa na asali ile mayai. Mwingine akasema la la la, mamangu amepiga viazi tu, lakini ile viazi pia ilikuwa ni tamu. Yaani kila moja asifu ile chakula ya usiku, asema ilikuwa ni tamu sana. Sasa ile maneno ikafika nyumbani kwao. Ilipofika wazee wakasikia, hawa watoto walikuwa ni wapi? Kila mmoja mbona asifu chakula ya usiku ilikuwa ni tamu. Wazee wakaonana, wakawaketisha hawa watoto, jana mlikuwa wapi? Wakataja tulikuwa mtaa fulani tukicheza. Mtaa gani? Asema huko kwa makaburi. Kisha kulitokea nini? Mmoja akasema kwa kuogopa, sema tuliona kama ni kidole ya binadamu. Kila mmoja alienda kushika ile kidole. Hebu twendeni. Wazee wakiwapeleka wale vijana, wakienda wakionyeshwa kwamba hii ndio kaburi. Sasa yule mchimbaji kaburi alikuwa hapa. Wazee wakamuuliza yule mchimbaji kaburi, hii kaburi ya nani? Asema wallahi mimi simjui, alikuwa ni mwali. Sema wallahi mimi sina habari, lakini kuna mke wake yuishi katika mtaa fulani, mwaweza kwenda huko kwake kumuuliza. Wakafika huko kwake, wakapiga hodi, yule mama akatokezea, sema asalamu alaykum. Alaykum salam, sisi tumekuja kuuliza kuhusu mume wako. Sasa akaogopa pengine kuna deni, asema hakuna masala ya deni, tumekuja kuuliza huyu mume wako alikuwa ni mwanachuoni? Asema la. Alikuwa ni faqihu? Nasema la. Alikuwa ni waliyu? Nasema la. Alikuwa si mtu wa kawaida tu, akifanya biashara yake tu. Sema basi alikuwa na sifa gani? Kwa nini? Hawa wazee wakaeleza yule mama, bana, kisa imetokea ni hivi. Yule mama akakumbuka, sema hey, mimi nakumbuka kila siku usiku mume wangu akiinuka ataenda kutawadha. Baada ya kutawadha, wala hajasoma yeye, atachukua msafu, hajui kusoma msafu. Akichukua msafu ataweka kidole chake kwenye zile aya, asema tamu maneno ya Mola wangu, tamu maneno ya Mola. Ataizungusha kidole yake, kisha ataibusu, airegeshe, na wala hakusoma. Ndio hapo wazee wakajua kwamba ile kidole wa vijana walioshika, kila mmoja akapata ile athari na nisba, kwa sababu huyu bwana katika maisha yake akawa yuwapenda msafu, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akampenda na akamtukuza. Je, mudiri wetu tukisoma tarehe yake, tukiangalia maisha yake kutoka amezaliwa mpaka akhirul umr, maisha yake yote ilikuwa ni qala Allahu wa qala Rasul. Wa hadha, assalamu alaykum wa
Bilali huyu ustadhi katika masatidha wakubwa Mombasa, yani alim. Ukiketi naye kama mlivyomsikia, tumempa kutabaruku na yeye ni mtu alim, Juzi amesoma tena za kisawa sawa. Mwenyezi Mungu akubariki Maulana Bilali, maneno mazuri haya kututia nguvu kwa kimimi mtoto wetu au mdhuri wetu mzee wetu hapa Al-Ghanna. Kama hayo ulivyosema, inshallah iwe ni sadaka yake hiyo ametangulia, kwamba alikuwa ni mzuri, ni hiyo hadithi wala haraja, ukarimu ni wake yeye, wanachuoni wake yeye, kusomesha ni kwake, na ikitosha tu khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, tosha. Mpenda kupamba, hatupambi tumepamba, kila mtu mpamba wake, lakini si hadithi iko hii ni khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, bora wenu tena yoyote kaina makana kabila yote. Inshallah Rabbi, hii ndimi zetu twamtakia msamaha mdiri wetu, mtoto wetu, mwalimu wetu. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jamaa, tumemaliza hapa.